Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. VBS 2022 watoto.
Mimi ni mshindi, wewe ni mshindi, sisi sote ni washindi wa Yesu Kristo na tupo tayari kwenda.
Sisi sote ni washindi wa Yesu Kristo na tupo tayari kwenda. VBS 2022 wazazi.
Mimi ni mshindi,
Wewe ni mshindi, sisi sote ni washindi
sisi sote ni washindi wa Yesu Kristo na tupo tayari kwenda.
tayari kwenda.
Wangapi wana furaha siku ya leo kama mimi? Punga mkono. Basi bila kupoteza muda namkaribisha mtu aliyejiandaa na ombi.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, weze tunapoenda kufungua shule ya Sabato, weze kuibariki katika jina Yesu Kristo, amina.
Sasa namkaribisha mtu aliyejiandaa na fungu la kukariri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Fungu linatoka Ufunuo 3:11, nayo inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amina. Mnasemaje? Sasa tunakaribisha wimbo.
Washiriki wote tusimame kwa ajili ya wimbo.
Kumpenda Mungu, kuchelewa shule ya Sabato, kuchelewa kanisani, kuwahi VBS, kuwahi vipindi vya kanisani, kumchukia Mungu, kwa kutoheshimu wazazi, kumchukia jirani, kuwapenda wazazi, kumpenda Mungu, kulipenda kanisa, kujikojolea kitandani, kuwafinya wenzako, kuwa mtundu, kumuudhi Mungu, kumheshimu Mungu, kupenda wazazi, kuwapenda marafiki, kufinya wenzako.
No.
Wow.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Kumheshimu Mungu,
Yes, yes, yes.
kumheshimu Mungu,
Yes, yes, yes.
mwanadamu.
Mwanadamu na Mungu. Washiriki mnasemaje?
Mnasemaje?
Naona kuna watu wengine wamewahi shule ya Sabato mpaka hawajanywa chai. Yaani ni wachovu. Tunatakiwa tuseme kwa ukakamavu na kujiamini kwa sababu tuko ndani ya hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio?
Sasa na ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kupoteza muda tumkaribishe mtu aliyejiandaa na fungu la na somo la ukuziaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Somo la ukuziaji linasema usomaji wa taarifa ya shule ya Sabato limeandaliwa na Mchungaji Almodad Amos, mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma binafsi, North East Tanzania Conference. Programu ya shule ya Sabato inatazamiwa kuwa hai, yenye mvuto na yenye ubunifu unaoakisi kicho na utakatifu unaohitajika katika ibada za siku ya Sabato. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakipoteza mvuto na makusudio yake yaliyotarajiwa ni pamoja na taarifa ya shule ya Sabato. Wengi husoma taarifa nzima ya shule ya Sabato ya juma lililopita, ikiwa na mambo yake yote yaliyoandikwa. Pia mara nyingi programu hii imefanyika kwa kusimulia matukio yaliyojitokeza katika hali kama hii. Si rahisi kwa msikilizaji wa taarifa hiyo kugundua mapungufu yote yanayohitajika matengenezo katika taarifa hiyo. Hata hivyo, ni vyema tukatambua kuwa si lazima kila Sabato tusome taarifa nzima ya juma lililopita. Karani wa shule ya Sabato anaweza kuandaa taarifa ya kipengele kimoja tu miongoni mwa mambo mengi. Kipengele hicho kinaweza kuwa usomaji wa maandiko, hali ya uinjilisti, hali ya huduma kwa jamii katika kanisa au hali ya washiriki na uhiriki wao katika uinjilisti. Mfano, Sabato fulani anaweza kuamua kutoa taarifa ya idadi ya wasomaji wa Biblia katika Sabato mbili zilizopita. Muda wa taarifa unaweza kutumika katika kuchambua kipande hiki kimoja na kuhitimisha kwa kuweka maazimio ambayo kila kikosi cha utendaji watapewa kazi ya kuzichunguza na kupanga namna ya kulirekebisha jambo hilo katika zile dakika za awali na za mipango ya kikosi. Muundo wa programu ya shule ya Sabato unatakiwa kutengenezwa na baraza la shule ya Sabato chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa baraza la shule ya Sabato. Hebu baraza hili na lione namna ya kuifanya taarifa ya shule ya Sabato kuwa hai, yenye mvuto na iliyotengenezwa kwa namna itakayoliongoza kanisa kufanya marekebisho ya mambo fulani yanayoonekana kudorora. Amina.
Amina.
Washiriki mnasemaje? Kaka Roland, natumaini watu wote walisikiza somo.
Ndiyo.
Je, ni nani anaweza kuniambia somo la ukuzaji lilikuwa linahusu kitu gani?
Alan.
Usomaji wa taarifa.
Amina.
Mnasemaje?
Mnasemaje?
Kaka Roland, je, ni kitu gani kinafuata?
Sasa ni muda wa kumkaribisha mtu aliyojiandaa na somo la utume.
Tuwe tayari kusikiza somo la utume.
Sabato njema watu wa Mungu. Nitaenda kuwaletea somo la utume, somo la 10 lenye kichwa kinachosema kumtakia heri mama. Linamuhusu kijana Rai mwenye miaka 17 nchini Brazil. Rai ni kijana aliyotamani sana kuishi na mama yake. Kwa masikitiko makubwa, mama yake alifariki alipokuwa na umri wa miaka 7 jijini Brodwiski. Rai alisikitika sana, lakini Rai alikuwa akimpenda baba yake sana, na ilikuwa vigumu kwa kijana mdogo kuishi na mwanaume jasiri pasipo malezi ya mama. Baba yake Rai alioa mke mwingine na Rai alifurahi sana kupata mama mpya. Ilipopita mwaka mmoja, mama yake Rai mpya alifariki na Rai alisikitika sana na alizania hata kuja kupata mama mwingine hapa duniani tena. Rai aliamua kujiunga na chama cha watafuta njia. Mtu fulani alimhadisia habari za chama cha watafuta njia. Kadri alivyozidi kuhudhuria programu za chama cha watafuta njia, alileta ukaribu na mkurugenzi wa chama cha watafuta njia Bwana Alexander. Bwana Alexander alifurahi sana kukutana na Rai. Rai alifurahi sana kukutana na Bwana Alexander. Na mke wa Bwana Alexander alifurahi sana kumuona Rai, na Rai pia alifurahi. Mke wa Bwana Alexander alimuonea huruma Rai kwa sababu alikuwa hana mama na akaamua awe mtoto wake, na Rai alifurahi sana kupata mama mpya. Mnasemaje?
Amina.
Hatimaye Rai akawa na familia mpya, familia ya baba yake na familia ya Bwana Alexander.
Na familia ya Bwana Alexander ilibarikiwa kupata watoto wawili, Jao Pedro na Ana Clara. Walifurahi sana kupata kaka yao mkubwa. Walifurahi sana kupata kaka yao mkubwa. Alimwandalia chumba chake kwa sababu alikuwa mkubwa. Walimnunulia kabati la kuwekea nguo na vyuma vya kwenye meno kwa sababu meno yake yalikuwa yameharibika. Rai alifurahi sana kwa upendo wa ile familia, na hatimaye ile familia ilimfundisha amri ya tano. Ilimfundisha amri ya tano ambayo inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana wako. Linatoka Kutoka 20 mstari wa 12. Na Rai anajivunia kuwa na mama na ana faida tele za kuwa na mama. Hatimaye Rai akaamua kutoa moyo wake kwa Yesu. Mnasemaje?
Amina.
Sadaka yako ya 10 ya robo ya tatu itasaidia kufungua kanisa jipya jijini Broadwiski, nyumbani kwa kina Rai, kuwaleta watoto katika chama cha watafuta njia na kuwafundisha watoto habari za Yesu. Asante unapoenda kutoa sadaka yako kwa moyo wa ukarimu Septemba 24. Amina.
Amina. Washiriki mnasemaje? Mnasemaje?
Amina.
Je, nani anaweza kutuambia nini kilikuwepo kichwa cha somo?
Kumtakia heri mama.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Sasa ni muda wa wazazi. Je, ni mzazi gani anaweza kuniambia mama yake na Rai alifariki Rai akiwa na miaka mingapi?
Mama yake na Rai alifariki Rai akiwa na umri wa miaka 7.
Mnasemaje?
Amaje? Amina.
Kumbe wazazi walikuwa wanasikiliza. Nifikiri hata wamelala, kumbe walikuwa wanasikiliza.
Ndio.
Sawa, wote tusimame kwa wimbo.
Mnasemaje? Mnasemaje? Wangapi wamebarikiwa na wimbo? Basi sasa hivi namkaribisha mtu aliyojiandaa na taarifa.
Hivi sasa ni muda wa utambulisho. Kwa majina naitwa Teddy Malo, nilikuwa mwenyekiti wenu wa leo pamoja na
Roland Maka nilikuwa mwenyekiti wenu wa leo. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ellen Nelson, mwaletea ukuziaji. Amina.
Sabato njema. Kwa majina naitwa Paulo Francis, nimeletea somo la utume. Mnasemaje?
Sabato njema. Kwa majina yaitwa Joan Joseph, nimewaletea.
Kwa majina naitwa Tumaini James Kengia, nimewaletea ombi.
Mnasemaje? Sasa nakaribisha wimbo mwingine.
Hivi sasa tumefikia mwisho wa shule yetu ya Sabato. Tunamkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya matangazo. Tafadhali msikose mchana, kwa kuwa mchana tumeandalia vitu vingine vizuri.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa ajili ya watoto wetu? Mnasemaje kwa ajili ya watoto wetu? Kwa kweli hata sisi walimu tunafurahi kuona tunawafundisha na wanakuja kufanya vizuri kama hivi, lakini tuzidi kuwaombea ili Mungu azidi kuwatumia watoto hawa. Matangazo ya leo, wahudumu wa Sabato ijayo watakuwa ni kikosi cha Ilazo, hivyo wanaomba kujiandaa. Darasa walimu litaongozwa na Bitina Itinde, na pia tunakumbushwa wale ambao tuliahidi nguzo wakati wa makambi tuendelee kutimiza nadhiri zetu. Lesoni, tunakumbushwa kutoa lesoni katika kanda zetu, zile lesoni tunazopeleka magereza, lakini pia tunakumbushwa kununua lesoni zetu pamoja na watoto wetu. Wazazi tujitahidi kuwanunulia watoto nini? Lesoni, kwa sababu hata hivyo lesoni za hao watoto ni shilingi 2000 tu mara nyingi, wale wakubwa kidogo ndio 2500. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunawanunulia watoto lesoni, kwa sababu kule kwenye madarasa yao walimu wanawabana. Kwa hiyo mtoto anakuwa hana amani, wakati lesoni ile iliyopita imeshaisha, anaenda darasani mwalimu anaanza kumsumbua mtoto, kwa nini hauna lesoni? Nenda kwa mzazi. Na kwa sababu pia huku tunatangaziwa kuhusu lesoni, naomba wazazi tunavyonunua lesoni zetu tuwakumbuke watoto. Mtoto anajisikia vibaya, anaenda kwenye darasa, anaulizwa mbele ya watoto wenzake kwamba kwa nini hauna lesoni, na anawajibishwa kwa wakati huo aache darasa lake aje akutafute kwenye darasa lako wewe mtu mzima, aanze kukuuliza habari za lesoni. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuendelee kuwanunulia watoto wetu lesoni kwa wakati. Unao watoto wawili, niwanunulie wote wa lesoni. Umebarikiwa unao watoto wanne, hakikisha watoto wote wanne wanapata nini? Lesoni. Kwa kweli watoto huwa wananyong'onyea sana sana. Anapoenda darasani mwenzake ana lesoni, afu anasimamishwa mbele ya watoto wenzake kuwajibishwa kuhusu lesoni. Kwa hiyo ni wasii wazazi, robo inapoenda kuisha tuwanunulie watoto wetu lesoni. Lakini tunakumbushwa pia kuendelea kutembeleana katika vikosi vyetu au katika maeneo yetu tunayoishi. Tusiache ibada za asubuhi za Jumapili. Tunaendelea kusisitizwa kwa sababu makanisani kwetu mara nyingi makambi yakishaisha mambo mengi huwa yanapoa. Kwa hiyo shule ya Sabato inaendelea kuwasisitiza kutembeleana katika makazi yetu tunapoishi. Lakini pia uongozi wa shule ya Sabato unaendelea kuwaomba kuleta majina ya washiriki wenzetu ambao wamerudi nyuma katika vikosi vyetu, ili uongozi uone utasaidiana vipi pamoja na washiriki kuwatafuta ndugu zetu ambao wamerudi nyuma. Tusirizike kuona kwamba katika kikosi chako ulikuwa na Mama Kalebu na mwisho wa siku unamwona Mama Kalebu hayuko mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Hapana, hata somo letu lililopita la kama sio la nchi za mbali la ukuziaji lilisisitiza sana kuhusu kufahamiana na kuitana majina na kuulizana, leo Mama Kalebu hayupo, yuko wapi? Unaweza ukawa unasoma lesoni unakula ubwabwa wa kikosi, kumbe Mama Kalebu ana operation amelazwa general. We kama mwana kikosi, mwanakanda hauna habari. Kwa hiyo tunaendelea kusisitizwa tunapofika kwenye madarasa yetu tujue mwenzetu leo hayupo, yuko wapi. Sasa hivi vitu vimerahisishwa, tuna simu, tuhakikishe kwenye daftari letu la kikosi namba za simu za watu wote zipo, na mtu anapokuwa haonekani tupige simu wakati ule wa kikosi. Mtu mmoja anaweza akaenda pembeni, sio dhambi.
Akapiga simu akajua leo Dr. Rafiki hayupo kwenye kikosi cha Mkonze, yuko wapi? Tumeelewana washiriki eh? Lakini pia tunaendelea kuombwa kushiriki katika ununuzi wa saruji, na tunaendelea kuombwa kila mshiriki angalau anunue mfuko mmoja wa saruji, na tunaomba kufikia tarehe 29 mwezi wa 10 kila mmoja atakavyokuwa amebarikiwa kuhusu hiyo mifuko ya saruji, kila mmoja wameshafanya sehemu yake. Wainjilisti, wapo wainjilisti wale wa vioni, wale walioko masomoni wameshafika, wanaendelea kuwatembelea washiriki katika nyumba zao. Ukibahatika kukutana na watumishi hao wa Mungu, uwe pamoja nao, uwape ushirikiano. Zoezi hili la wainjilisti kufika katika nyumba zetu na katika ofisi zetu litakamilika tarehe 8 mwezi wa 10. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano wanapokuwa katika kanisa letu, wanapofika katika ofisi zetu na wanapofika katika nyumba zetu. Mungu awabariki. Wazazi, tutaenda nje katika vikosi, lakini humu ndani watoto watabaki kuendelea na lesoni zao kulingana na umri wao. Kwa hiyo tuwaombe wazazi mwende kule nje, hata wale ambao wanajifunza ndani, twende tutafute sehemu nje tukajifunze, na hapa ndani watabaki watoto. Mungu awabariki tunapoenda katika mijadala yetu ya lesoni.
Utoweka kabisa.